Polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU kwa kushirikiana na askari mgambo wa jiji la Dar es Salaam leo wamewafurusha wafanyabiashara wa mboga mboga na matunda katika soko la Zanaki lililopo kata ya Kisutu jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwazuia na kushinikiza waondoke kwenye eneo hilo linalotajwa kuwa sio rasmi kwa biashara. Taarifa ya Videa Kilibaha inasoma hapa studio na Beatrice Eriki.
Katika zoezi hilo la kushtukiza, askari hao wakiwa na zana za kupambana na ghasia waliokamata baadhi ya wafanyabiashara na bidhaa zao kwenye tukio hilo na kisha kuondoka nao, hatua ambayo wafanyabiashara hao wameilalamikia kwa madai kwamba wamekuwepo kwenye eneo hilo kwa muda mrefu huku wakilipishwa kodi na mamlaka husika. Hatua hiyo imekuja baada ya siku chache tangu halmashauri ya manispaa ya Ilala kutangaza kufunga masoko na biashara zote zisizo rasmi zinazofanyika katikati ya jiji na kuwataka wahusika kuhamia kwenye masoko yaliyotengwa kwa biashara ndogondogo kwenye maeneo ya Tabata Muslim, Kivule, Ukonga Magereza na Kigugu Freshi. Hata hivyo, mbali ya baadhi ya wafanyabiashara kutokuwa tayari kuhamia kwenye masoko hayo, tatizo linalotajwa kukwamisha zoezi hilo ni kutokuwepo kwa miundombinu rafiki ya kuendesha biashara zao.
Tatizo ni kwamba hii operation ya kamata kamata wafanyabiashara, ila kwa upande mwingine wanakosea, kwa sababu kama unamshtukiza mfanyabiashara hujamwambia na tayari ushamjengea mazingira kama jinsi unavyoona pale, wametengeneza mpaka vitu vya kuuzia bidhaa. Sasa kama hivyo vitu hawakuvileta wao, iweje vilitambaa kote? Huu ni onevu, kwa sababu kuna wengine wana watoto, wana familia.
Wamekuja hapo wakaanza kutimua, wakabeba meza na kama vurugu unayoiona hii. Kwa hiyo je, na baadhi yao wamekamatwa. Je, tutaenda wapi wanyonge kama sisi? Pesa tulizokopa kwenye mabenki tuweze kutengeneza hivi, tutalipa, tutapata wapi kulipa?
Hii kikao tulikaa mwezi wa 10 mwaka jana na diwani. Katuelekeza kila mtu anatakiwa atoe laki mbili mbili. Tuko wanachama 76. Diwani anakaa jengo hili, yupo hapa na anaangalia tukio linalofanyika hapa. Lakini kaja hajificha kwa nini? Laki mbili mbili kila watu tumetoa, stage tumetengeneza, laki mbili mbili. Katupeleka kwa watu wa usafi. Tumeorganize nao, tunalipia 300,000, sasa hivi tumepandishiwa 500,000.
Naposhangaa wanatunyanyasa kila siku, sisi ni watu wa mateso. Wametuambia tuchonge meza. Meza moja ina thamani ya 200,000, meza 70 na ngapi? 76. Sasa na milioni 15 na 200,000. Tumelipa keshi. Na katika kulipa hizo watu tumekopa. Hivi leo mimi ninavyokuambia nimerudi juzi, babangu mzazi amefariki. Narudi leo naenda kukopa mzigo wa thamani ya 900,000. Wote wameuchukua hapo.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.